Serikali yetu chini ya usimamizi na maelekezo ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, malengo ya kuifanya hospitali hii kuwa mkombozi wa Wanakusini, lakini pia na nchi jirani Msumbiji na Komoro. Tunataka maeneo haya sasa wananchi wasipate adha ya kulipa nauli, kutumia muda mrefu wa kusafiri kwenda Dar es Salaam kufata huduma Muhimbili. Huduma zote ziishie hapa Mtwara. Hayo ndio malengo ya serikali. Na Mheshimiwa Rais ametuongezea fedha kwanza kwenye bajeti ya wizara, lakini pia ametuongezea bajeti kwenye uboreshaji wa miundombinu ya maeneo yaliyobaki kwa hospitali hii ya kanda ya Mtwara. Mheshimiwa Waziri amekuwa ananidokeza hapa kwamba pia zimeongezwa bilioni 3 kuendelea kuboresha hospitali. Na nimepita kuona vifaa muhimu vinavyohitajika kwa hospitali hii. Nimeenda kuona MRI, tumeona CT scan, tumeona huduma ya X-ray, na dokta ambaye alikuwa ananionyesha vifaa hivyo aliongeza sifa kidogo kwamba nchi nzima hapa ndio pamepata upendeleo wa kupata mitambo mikubwa mipya yenye uwezo mkubwa zaidi kuliko maeneo mengine. Na anasema tumeshaletwa wa kuhudumia mitambo hii. Kwa hiyo amenihakikishia kwamba mitambo itabaki salama huku ikiwa inatoa huduma. Jambo hili Mheshimiwa Mbunge ni jambo fahari. Jambo hili waheshimiwa wabunge wenzangu wa mikoa ya Kusini ni jambo la fahari, lazima tumshukuru Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mimi ambaye nafanya naye kwa ukaribu kazi, naona dhamira yake ya dhati ya kuhakikisha kuwa pia na mikoa ya Kusini inaondokana na adha tulikuwa tunazipata kwa miaka mingi, ikiwemo na adha ya huduma za afya. Maboresho yanayofanywa ya ujenzi wa zahanati, vituo vya afya na hospitali za halmashauri ni maboresho makubwa sana. Hatujengi hospitali ya wilaya sasa, tunajenga hospitali ya kila halmashauri. Kwa hiyo utakuta kila halmashauri sasa ina hospitali yake. Na jingine, tunaimarisha hospitali yetu ya mkoa ya Ligula. Hii sasa ni ya rufaa na maboresho makubwa yanafanywa, na asubuhi nilikuwa pale kuona ujenzi wa maeneo makubwa zaidi. Kwa hiyo huduma nyingi zitafanyika pale. Hapa wanaokuja hapa ni wale tu walioshindikana pale Ligula. Kwa hiyo hakutakuwa na msongamano. Mtapata muda mzuri wa kutafakari magonjwa, mtapata muda mzuri wa kutumia vifaa vyetu kitaalamu zaidi. Na hapa sasa ndiyo faida ya uwepo wa hapa ambayo wananchi watakuwa wanaipata ya kutolipa nauli kwenda Dar es Salaam, kutobeba watu wa kwenda kuwahudumia, kutopata anza kuugua akienda kwa atalala wapi. Hapa ni jirani na huduma zitapatikana hapa.
Jina langu ni Idris Mohamed Lumumba. Watanzania walioko ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, nawakaribisha sana tufanye kazi pamoja. Dawa zipo nzuri za kutoa mikosi katika mwili, za kunyosha mambo yako, za kutengeneza pesa, kupandisha cheo, unaumwa pressure, kisukari, madonda ya tumbo, hauzai, ulishaachwa na mume, ulishaachwa na mke, unataka mambo yako yafunguke, biashara yako ifunguke vizuri, huna kazi, unatafuta kazi, karibu sana tufanye kazi. Namba yangu ya Airtel ni 0699 43 42 37. Hiyo ni Airtel, na namba yangu ya Voda ni 0768960040. Mtanipigia muda wote, mtanipata na tutafanya kazi pamoja bila wasiwasi wa aina yoyote.